Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Leo nimerudi tena Babu Jidda, mzee wa Makarama, katika zoezi letu lile lile la ule msegese katika toleo la pili. Huu msegese kama mara kwanza nilisema ni opo, kama utakuwa na matatizo makubwa sana la uchawi, umelishwa uchawi, umelogwa wewe, afu kila utibi utibiki, basi unatumia huu kwa ile somo la kwanza. Leo somo la pili nipo katika upande unginewe tena. Huu msegese. Unavyoona msegese huu pia vile vile ni kinga. La kwanza, kinga ya kwanza, huwa zamani wazee wetu zamani walikuwa wanapenda kutumia kama mtoto mdogo unataka kumtoa nje, sasa iwe kinga wachawi wasimuone. Maana huu ukiwa na huu mti huu mchawi hakuoni. Unaona bwana. Kwa hiyo walikuwa wakitumia, wanafanya hivi. Wanachukua kama hii kamba hii inakuwa wanachukua hii kamba. Hii kamba basi wanamfunga mtoto hapa kiunoni. Unaona bwana, wakimfunga hii basi aonekani na mchawi. Au wale wa mama wajawazito wasitake wasionekane na wachawi, wakishabeba mimba, wakishakuwa mimba basi unaona anajifunga hapa ama hapa ama naye pia vile kiunoni. Ina maana kiufupi pia ni kinga kubwa, mchawi asogei hapa katika huu mti. Kwa hiyo mafupi tu nakupa kuanzia hapo tu mwisho. Kiufupi hiyo ni somo la pili kwa sababu ya kinga. Watoto kuwafunga, wanafunga hivi, wanakuwa wanazi kamba zile wanazisokota zile, basi anafungwa mtoto kiunoni. Wakina mama wajawazito wanafungwa katika mkono au hata pia kiunoni. Pia vile huu hata ukika katika nyumba yako, mchawi nyumba haioni, nyumba haioni kabisa kabisa mchawi. Kwa hiyo kwa hayo machache nakupa hapo Babu Jidda mzee wa Makarama. Tukutane katika somo la tatu katika msegese. Kwa kunipigia namba yangu 0757596680 ya Tigo 060673596689. Napatikana katika jiji la Tanga, Segera Michungwani, kule Dar es Salaam mtaa wa Mburahati, daraja la Mwinyi, Morogoro kule wilaya ya Kilosa, kijiji cha Dumila, mtaa wa Masklepa, karibu na makaburi ya Mikoroshini. Kule Morogoro kwa kama unaenda Mlali hivi Kipela Kona, mtaa wa Kinyenze kwa Kidakodako. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.